Halisi. Ni miezi 4 sasa tangu mtoto Charles Mbena aanze elimu ya msingi katika shule ya Fountain Gate Academy ya Dodoma. Kwa sasa anajivunia kuanza kuongea Kiingereza akiwa na matumaini ya kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu. Elewa kwamba ndoto ya mtoto kila wakati inabadilika. Ungana na George Mbara aliyemtembelea Charles shuleni.
Kipaji cha mtoto huyu kilianza kufahamika mwanzoni mwa mwezi Februari akiwa katika shule ya awali huko Nying'wa, halmashauri ya Morogoro vijijini. Na ilipofika mwezi wa 4, shule hii ya Fountain Gate Academy ikamleta hapa kwa ajili ya ufadhili wa masomo, na hii leo ametimiza miezi 4 tangia ajiunge na shule hii. Tutakwenda kuangalia maendeleo yake kitaaluma yako vipi.
Eyes on the board. Is Charles correct? Now clap hands for Charles.
Kabula Masanja ndiye mwalimu wa darasa analosoma mtoto Charles, mkali wa kukokotoa hesabu. Anaeleza licha ya kuchelewa kujiunga na masomo, lakini amekuwa mwepesi kuelewa.
Tangu amefika mpaka sasa kuna utofauti. Kama mnavyojua, hii ni shule yetu ya English medium. Kwa kwenye hilo Charles sasa hivi kidogo yuko vizuri. Na alikuja hawezi kushika penseli, lakini kwa sasa hivi anaweza, ila tunahangaika mwandiko ukae kama vile ambavyo sisi tunahitaji. Yaani mwandiko unyooke na uweze kufanana na wenzake.
Charles mwenyewe anakiri kuendelea kufurahia masomo, na linalomfurahisha ni alipopata likizo akawa mwalimu wa Kiingereza kwa watoto wengine kijijini kwao.
Kama hivi wadogo zangu walikuwa hapo na kaka zangu nawaambia what is your name? How old are you? Kuna wengine hawajui Kienglish, itabidi niwafundishe.
Lakini anasisitiza ataendelea na bidii ya mchwa kwenye masomo yake ili kutimiza ndoto yake ya kuwa mwalimu wa hesabu. Unataka uwe nani ukiwa mkubwa?
Mwalimu.
Mwalimu.
Yes.
Kwa nini unataka kuwa mwalimu?
Kwa sababu, kwa nini nataka kufundisha watu?
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Martin Ernest anabainisha kwamba ufadhili wao utakoma tu pale ambapo mtoto Charles atakuwa ametimiza ndoto yake.
Amekuwa akijihusisha na michezo, lakini pia amekuwa akijihusisha na utangazaji. Kwa sababu tuna channel yetu ambayo ni FJ TV. Amekuwa akishiriki sana kwenye midahalo mbalimbali kujadiliana na wenzake. Kwa amekuwa ni chachu hata ya kufanya watoto wengine waweze kujifunza wawe kama yeye. Na sisi tumelenga kumsaidia mtoto aweze kufikia vile viwango vinavyohitajika.
Umaarufu wa mtoto Charles ulishuhudiwa kupitia mitandao ya kijamii mwezi Februari mwaka huu, akijibu maswali ya hesabu ya kujumlisha na kutoa namba za maelfu, hivyo akapata fursa ya kusomeshwa ili kutimiza ndoto zake. Mtoto Charles Mathias Mbena anafurahia maisha ya shule. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kwa kuwa napitia mambo.